Huwa mara nyingi watu wengi nawaambia huwa kwamba Tukuyu kwetu ndo Edeni ambayo Mungu aliiweka.
Ndani sawa. Haya maji yapo.
Sasa ukijaribu kuangalia mazingira kama haya, ni maji fulani yanayotiririka kutoka kwenye eneo la kwetu huku Tukuyu, yani yanatokea kwenye eneo la kina Mwasuka.
Mvua kiangazi
Kwa hiyo tunapoongelea Tukuyu, basi tukumbuke kwamba Tukuyu ina sehemu kubwa ya kuwa Edeni.
Tupige na picha sasa. Ngoja
Na haya ni mazingira ya vyanzo vya maji. Na haya ni mazingira ya vyanzo vya maji. Maji yake ni matamu, ni mazuri ya baridi, hayana chumvi, ni maji fulani bora.
hayana chumvi hata kidogo.
Kwa mfano kwa wenzetu ambao walioendelea zaidi, wana uwezo wa kutega mipira kwa ajili ya kuuza maji, lakini sisi hapa maji ni bure kabisa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya uumbaji wake, akiwepo pale kwa mbali mzee wetu aliyebaki Mwasuka mkubwa, Steven Mwasuka kwa mbali ukiangalia pale amesimama akiwa na mtoto wake. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya mazingira haya na muonekano huu wa Tukuyu. Hii ni Edeni.
Kwa kina nani?
Hii ni Edeni. Kwa hiyo haya ndio mazingira unayoona kwa mbali, akiwa mzee wangu na binti yake.
Njoo chukue na hapa hivi.
Amen.
Njoo chukue na hapo usikate. Hapa.
Bado tu mazingira mengi tu ya kuvutia.
Yazungumzia dawa.
Haya ni maji yaliyotegwa. Humo ndani kuna kitu kama tenki.
Aisee.
Kwa hiyo hapa haya maji ndiyo tunaochota tunakunywa haya hapa kwenye hizi bomba hizi.
Ni maji safi.
Ni maji safi kabisa, matamu, yaliyo bora kabisa.
Matamu.
Kwa hiyo hayana chumvi, hayana chumvi, hayana chumvi.
Hayana chumvi hata kidogo.
Na humo ndani ni tenki ambayo limefunikwa ili takataka zisiingie. Yaani hapa ni sehemu ambayo imefunikwa ili takataka zisiingie. Kwa hiyo hawa wote unaowaona hawa ni familia ya Mwasuka ambao wao wametokea Kahama huko, kwa wamekuja kusurvey mazingira ya nyumbani kwao, na mimi nikiwa ni miongoni mwao katika kuja katika mazingira haya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana sana sana, si kidogo.
Unataka kuogelea? Nikamwambiaga. Unataka kuogelea? Kama kitu kizuri.